Hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, yani mama yao, the best chief chef in Africa guys. Wacha niwaambie hii channel guys, kama huja subscribe, make sure unaenda hapo saizi subscribe ndio tuendelee kuwatch hii video guys. So, bila kupoteza time, bila kupoteza nafasi ama nukta, welcome to my kitchen. Irene Nekesa31, nimetayarisha hapa matayarisho na leo nataka kuwafunza kupika inaitwa minced meat. So tuko nayo hapa guys, nataka tu niwaonyeshe step by step. Watu wana complain wanasema, "Irene mama yao, tuletee recipes, tuletee recipes." Yani wacha nikuambie, round hii 2025 nilisema back to back, kila mtu lazima ajue kupika. Hakuna kupika chakula fwaha fwaha, kupelekea mzee. Pika chakula yenye Irene Nekesa 31 anapika, unafuata utaratibu, unafuata recipe, unafuata ingredients. So guys, bila kupoteza tunaanzia hapa. So ingredients ndio hizi, tuko kwa kitunguu. Tukitoka kitunguu tuko hapa na garlic, hey, tuko na hapa na tomato, tuko na carrots, tuko na potatoes, alafu hapa tuko na hoho green, tuko na minji. Minji inaitwa aje kwa Kisungu? Inaitwa aje? Minji? Green. Ah!
Green grams.
Beans.
Peas.
Ah! Huyo ni videographer amenichanganya hapo, but you can do better. Minji ama beans ndio hizi hapa, tumesha spoil kwa maji moto na chumvi na ka green. Mtu anaweza fikiria kama sijaspoiliwa, lakini siko ready. So alafu hapa tuko na meat yetu hapa iko ready. Pia hapa tukuja kwa spice tuko na black pepper, tuko na mchuzi mix, alafu tuko na cumin, bila kusahau kitu moja iko hapa. Nimeiweka wapi jamani? Nimeifungua nikaiweka huku ndani. Tuko na tomato paste. So guys, bila kupoteza time, kujeni hapa niwaambie, niwaonyeshe. So tukikuja hapa kwa sufuria, bado tukiendelea, mi chakula inakuanga tu kwa hii nyumba, chakula inakuanga imejaa tu kwa hii nyumba. Hii ni orders ya mtu ya chapo, nimeshaikanda saa hizi hapa inatengenezwa tu, ina relax tu, alafu itengenezwe. Ndio hiyo. Ndio hiyo, nasema ma orders za chapo zinaendelea, maandazi inaendelea. We uko wapi? Make sure una order maandazi yako, tutaweka hapo namba hapo chini. So ndio hii sufuria tunaweka iko ready, alafu mafuta yetu tunaweka kiasi tu mafuta tumeweka, I think hiyo imeshatosha. Alafu tuchukue vitunguu zetu tuiweke, cha tupandishe moto. So kitunguu yetu ndio hii hapa, mnaona kitunguu ndio hiyo hapo, tunaiweka. Tukishamaliza kuweka, tuko na garlic hapa, tunaweka tu pamoja na kitunguu. Mautamu ya mama yao Irene Nekesa 31, muko wapi? Eh? Make sure umesubscribe. Aki guys, situfikishe tu tupate hiyo silver. Hiyo silver nimeiongojea, hata sijui imefika wapi. Kutoka Amerika sijui imefika wapi. Nataka tu kujua. So I think nyinyi ndio mtamalizia tu mkisubscribe tumalize ndio nijue imefika wapi. Yeah. Kitunguu yetu ikuwe brown na hii garlic, alafu tuendelee. So guys, kitunguu imeshakuwa brown na garlic ndio hizo pamoja, tunarusha mixed meat yetu hapa. Wacha niseme hii ni njia rahisi ya kupika mixed meat. Ziko aina mingi sana za kupika. So unaweza pika siku hii nimepika leo hivi. Kuna sometimes unaweza chukua tu mixed meat uichome na mafuta na kachumvi imalize ndio uanze kuikaanga. So iko aina mingi ya kupika. But make sure tu inatokea tamu. So ndio hizo zinaiva, unaona? Hey, ni mautamu tu. Oh my goodness. Inakaa tamu na bado tuchaanza kupika. Hii tu ni ya kwanza. Yaani tu ndio tunaanza kuweka, tuchaanza kuweka mautamu. Oh my goodness. Hey, hamuko tayari kuona maupishi ya mama yao.
Hey, mautamu. So ikiendelea hivyo, tunachukua nyanya yetu kwa hapa tunaweka. Tunachukua nini? Carrot tunaweka. Hey, mautamu. Alafu tunachukua waru zetu hapa tunaweka. Unaona vile zinakaa color tofauti. Alafu tukimaliza hivyo, tunaweka tomato paste. Tuko na black pepper hapa. Tunaiweka ndani. Tuko na cumin hapa. Tunaweka cumin seeds, cumin yenye imeshagwa. Alafu pia tuko na Royco mchuzi mix hapa. Mi napimanga na kifuniko, najua hii ni ka teaspoon, so unapima tu na kale ka teaspoon. Ukishamaliza, alafu unaichanganya vizuri. Naichanganya vizuri. Utafute kifuniko tufunikie, alafu reduce moto polepole tu ndio nyanya ziive vizuri, zishikane na hizo spice. Wacha nikuambie, yani hii ukitaka unaserve na rice, chapati, hata ugali. Hey. So ndio hii kifuniko yetu, una make sure umeifunika. Hapo. So unaona venye zimeiva, nyanya zimeiva, ona venye inakaa tamu. Oh my goodness, ona. So tuna add tu kasupu kidogo tu. Tunaacha tu kidogo. Ona hiyo stew venye inakaa. Hey. Ona. Tukishamaliza iive tu kidogo like 5 minutes, alafu tunaweka minji. Actually minji nilikuwa nimeshachemsha, iko ready. So tunaiweka tu hapo ndani na hoho. So acha tu ichemke tu kidogo like 5 minutes, alafu tuweke minji pia ichemke like 5 minutes, alafu tugarnish na dania. That is it. Itakuwa imeshaiva. Ona. So ndio hiyo minji. Tunaweka minji. Alafu tuko na nini? Tuko na hoho. Ha! Yaani hii imeshaiva kitambo. Yaani mince meat inakuwa ni tamu, inakuwa ni soft, inakuwa. So wacha tuongezee tu kasupu ndio watoto wapate kasupu. Msinyime watoto kasupu. Chemke 5 minutes, tuwekee nini? Tuwekee ka rice ketu ama kachapo. Ehe, ona venye inakaa hiyo stew. Ona venye inakaa. Yaani nikwambie mimi sipendangi kuweka chumvi mingi, ndio natakanga Mtu ajiongezee ama aongezee, lakini isikuwe imepita. Chakula inaweza kuwa tamu lakini chumvi imefanya nini? Imepita guys. So kale katesti tu kambali, alafu sinakaa neat kabisa. So ndio hiyo, tuna garnish na dania. Tuna garnish na dania. Bas. Ndio hiyo, chakula iko tayari kukula. Ukitaka supu mingi utaweka tu, lakini kama una watoto wengi, kama mimi niko na mtoto tu mmoja, so make sure kasupu kako kanakuwa thick, unakula na chapo, unakula na ka rice, unakula na kaugali, unaweza hapo weka kando, anything unaweza kula nayo, ama unaweza kula nayo na mboga za greens, unaona? So iko tu sawa. Stew iko ready to eat now. The best chief chef in Kenya. Nataka tu kuonyesha, tena nikwambie kama ni kukula leo kwanza nimekula, nimeamkia kiugali, nimekula sijui nini, nimekula nini. So guys, please make sure umefollow Irene Nekesa31. Recipe ndio hiyo nimewapea. Chakula ni sweet kabisa, chakula ni tamu, chakula inapendeza.